Binadamu atachakafuka wote, atakwisha, kila kitu kitabaki kifupa kimoja kinaitwa ajibu dhanab. Ajibu Kiswahili wanaita mfupa wa mkukunye. Mfupa wa ni ile raundi hapa kwenye kiuno chako, ile goroli chini ya uti wa mgongo pale kuna kijigoroli kile kinaitwa ajibu dhanab. Ndio binadamu wote atakufa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuozesha, kitachakafuka, ila hicho kigoroli hicho kitabaki kile miaka yote. Wazungu wanasema linabaki fuvu, sio kweli. Fuvu pia linachakafuka, linakwisha muda mrefu sana, muda. Kisha Mwenyezi Mungu atairudisha ardhi. Kisharudi ardhi, Mwenyezi Mungu ataipigia mvua kubwa sana, itamea. Miongoni mwa vitakavyomea ni wewe binadamu, utamea kutoka katika mbegu yako ya ajibu dhanab. Pale ndio utaanzia tena wewe na mimi, lakini huja kuja juu bado, utamea tena kule kule wapi? Chini utabaki. Ndio hiyo thumma nufikha fihi ukhra, thumma, kisha litapulizwa tena mara nyingine. Miaka mingi haijulikani ni miaka mingapi, Sheikh. Anayejua hili ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmenifahamu? Thumma nufikha fihi, kisha litapulizwa tena lingine. Fa idha hum qiyamun yanzurun. Utawaona hapo sasa wao wamesimama wanasubiri. Subhanallah. Mpulizo mwingine unatuinua, mmoja unawalaza watu, mwingine utatuinua sote, sawa sawa. Na tukiinuka sasa, kila mmoja ndio yakhurujuna minal ajdathi kaannahum jaradun muntashir. Yakhurujuna minal ajdathi, utawaona watu wanatoka katika ajdathi, yani makaburi yao, kaannahum jaradun muntashir, kana kwamba wao ni nzige wenye kutawanyika mbio. Huyu anakimbilia kule, huyu anakimbilia huku. Mimi nikimwona Sharifu namkimbia, yeye akiniona ananikimbia, wewe ukiniona mimi mbio. Kitu gani kinachotukimbiza? Kila mmoja anawaza nini kiko mbele yake. Ndio hiyo yauma yafiru almar'u wa ummihi, mpaka mwisho wa aya. Tutakimbiana kwa sababu likulli mri'in yauma idhin sha'nun, kwa sababu kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo lake.